Tunafahamu kwamba miti ndiyo inayotunza mazingira yetu na mazingira ni uhai.
Naitwa Mariam Omi Msangi, ni katibu wa Umoja wa Wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Leo Jumuiya ya Wazazi wilaya Nyamagana tuko hapa kata ya Mkolani katika mtaa huu wa Nyahingi. Tumekuja kupanda miti kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya wazazi kiwilaya ambayo tumepanga kufanyia hapa. Na kwa nini tumepanga kuja hapa? Ni kuja kuwahamasisha wananchi wa eneo hili juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Kama mnavyoona, mnaona kuna maporomoko ya udongo, kuna mashimo. Kwa hiyo tumekuja kuungana nao wenzetu wananchi na wana CCM wenzetu kwa ajili ya kuja kuhifadhi swala zima la mazingira katika shule hii ya msingi ambayo ni nguvu ya wananchi na kuleta manufaa kwa watoto wetu kwa siku za baadaye. Lakini pia jumuiya ya wazazi kwa siku ya leo tunaadhimisha hii wiki ya wazazi kiwilaya, ambapo kimkoa inatarajiwa kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu, lakini kitaifa itafanyika tarehe 18 mwezi wa 5 2024 mkoa wa Katavi. Na kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho ya kuzaliwa kwa jumuiya yetu pendwa, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, na tunafanya vitu vingi vya kijamii, lakini kwa mwaka huu tumeona iko haja ya kuja kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu. Wito wangu mimi kama katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Nyamagana ni kuwahimiza wananchi wajue nini maana ya kutunza mazingira, umuhimu wa mazingira ni nini, lakini pia kwa sababu tumekuja kuwaonyesha jinsi ya upandaji wa miti na itakavyosaidia, basi na wao waendelee. Leo tumeanza, lakini lisiwe zoezi la mwisho kwa wananchi wa eneo hili, waendelee kupanda miti ili kuzuia mmomonyoko wa udongo katika maeneo kama haya.
Kwa majina naitwa Shori Fanuel Maduhu, katibu elimu malezi afya na mazingira wilaya Nyamagana, wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kwa leo hapa tuko kwenye eneo hili la Nyahingi ambapo tunaazimisha siku ya Muungano, kwa maana ya siku ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili kwa kupanda miti. Hii ni sehemu ya kuhifadhi mazingira ambalo ndo jukumu tunalo kubwa kwenye jumuiya ya wazazi kupitia kitengo hiki cha malezi, afya na mazingira. Mimi kama katibu wa malezi, afya na mazingira wilaya Nyamagana nimelichukulia hili jambo kwa uzito wake, kwa sababu tunapoazimisha katika masuala makubwa ya nchi yetu ni vyema basi tukaendana sambamba na kuenzi yale ambayo waasisi wetu walianzisha kwamba tuyatunze mazingira ili mazingira nayo yatulinde. Hili ni jukumu kubwa sana kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapofanya haya tunayafanya kwenye taasisi ambazo kuna wanafunzi watajifunza na wao wataendeleza utamaduni huu ambao ni wa kuazimisha, tukilinda afya zetu, tukitunza mazingira, ni kwa maslahi ya jamii ya Watanzania. Wito kwa jamii nzima, kwa mfano kama leo tumepanda miti hapa, tunatarajia na wao aidha watupe ushirikiano wa kupanda na kuendeleza shughuli hizi, lakini pia kuyatunza mazingira. Ni kuitunza hii miti. Tumepanda miti ya aina mbalimbali, tunaamini itakuwa na manufaa kwa jamii hii, kwa taasisi hii, lakini pia ni sehemu ya kuonesha sisi ni wastaarabu kiasi gani katika taifa letu. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii nzima ya wilaya Nyamagana, jamii nzima ya Watanzania kushiriki kuyatunza mazingira ili mazingira yawe sehemu yetu ya kuyafanya maisha yawe rafiki.
Niwakaribishe leo tufanye zoezi la kupanda miti, lengo tukiazimisha siku yetu ya wazazi, lakini pia tukiazimisha miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa DC kwa kutupa nafasi hii na kwa kuja kuungana nasi, na sisi tutaendelea kumuunga mkono kama chama, kumpa nguvu ili aendelee kutekeleza kazi zake vizuri, ili wananchi hawa wa Nyamagana wapate matunda ambayo tunayategemea. Na kwa niaba ya chama chetu, mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Nyamagana Comrade Peter Bega, tumeendelea kuona matunda mengi katika wilaya yetu ya Nyamagana. Kazi nyingi zinafanyika ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi. Na kama mnavyofahamu, alivyoingia madarakani tuliwaaminisha wananchi na tukasema hakuna kitakachosimama. Hata mkiangalia katika nchi miradi mikubwa inafanyika, hakuna mradi uliosimama hata mmoja.
Na mingine yote mmeona, kama ni treni ya mwendo kasi mmeona. Juzi wamefanya majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na mmeona kwenye vyombo vya habari. Lakini hata mlioko Mwanza mnaona kwa vitendo meli yetu kubwa ya Mwanza hapa kazi tu, kazi imefanyika, iko hatua za mwisho kabisa na iko kwenye majaribio, iko ndani kabisa ya maji. Kwa hiyo ni kazi kubwa za kitaifa ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais. Lakini pia hapo hapo tunajenga gati kubwa pale custom pale kwenye meli yetu kubwa itakapokuwa inapaki. Hiyo ni maendeleo zaidi ya bilioni 18 zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa gati ile. Lakini pia ameangalia maendeleo mingi ndani ya Nyamagana. Tuliahidi kuhusu barabara ya Buhongwa, Rwanima, Kishiri mpaka Igoma. Iko katua hatua nzuri, na juzi tulikuwa tulitembelea kule kamati ya siasa tukiangalia mwendelezo wa ile barabara. Hatua tumewaelekeza wakandarasi ile barabara ifanyike kwa haraka, maana ni kilio cha wananchi wengi katika mkoa wetu wa Mwanza, sasa ni wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo tayari tunayasema, tunataka kuwaeleza wananchi kwamba kazi kubwa inafanyika chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kabisa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya wananchi hawa. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na wasaidizi wake ikiwemo mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, watendaji wote wa mitaa. Lakini pia bila kuwasahau wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio wenye kukagua ilani hii. Na sisi ndio tunatekeleza ilani tuliahidi kwa wananchi. Kwa hiyo tunaifuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie mambo ni mengi sana, miundombinu, majengo ya madarasa mengi yamejengwa katika wilaya yetu ya Nyamagana. Na kusema kweli mkoa wetu wa Mwanza, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameupendelea sana. Miradi mikubwa inafanyika. Lakini pia mkiona kama nilivyoeleza mambo ya treni, lakini pia mambo ya umeme, naona sasa bwawa letu la Julius Nyerere kule linaendelea vizuri, na umeme sasa kama tulivyoelezwa tunaendelea kuitengeneza historia katika nchi yetu. Kwa hiyo ninaamini tutafika pazuri.
Jina langu ni Hawa Rajabu Rashidi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana. Leo tuna sherehe ya uhuru ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia tuko tuna sherehe ya wiki ya wazazi kiwilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo vyote tumevifanya kwa pamoja katika wilaya yetu. Kwanza, upandaji wa miti katika jumuiya yetu ya wazazi tuna kipengele cha elimu, malezi, afya pamoja na mazingira ambayo inasimamiwa na katibu elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo katika swala la mazingira ndio maana tukaamua leo kupanda miti. Kwa hiyo kupanda miti ni sehemu ya mazingira, maana miti inatusaidia kwa mambo mengi. Na kama hivi hapa shuleni tumepanda miti shuleni kwa ajili ya watoto wetu waweze kupata vimvuli. Pia miti inasaidia kwa majanga mengi kama upepo. Unaona? Kwa maana hiyo katika miti tumepanda miti mingine ya matunda ambayo itawasaidia watoto wetu watakuwa wanaweza kula matunda, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya mazingira. Mimi nilikuwa napenda kuhamasisha hao wananchi wa hapa kwa hii miti tulioipanda waweze kuiangalia, kwa sababu upandaji wa miti ni zoezi endelevu. Nafikiri hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa analiongelea sana sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi tumejisahau katika swala la upandaji miti. Watu wanakata miti ovyo, ndio maana kusababishia majanga yanayotokea. Na sisi tunahamasisha watu waendelee kupanda miti, iwe zoezi endelevu, sio tu kwamba waishie hapa.
Naitwa Abedi Gati, mwenyekiti wa wazazi kata Mkolani. Niko hapa katika maadhimisho ya siku ya wiki ya wazazi. Nimepokea ugeni kutoka wilayani. Viongozi mbalimbali wamekuja katika eneo langu. Kazi kubwa katika wiki ya wazazi ni kuja kupanda miti katika eneo hili. Kama mnavyoona waandishi wa habari, eneo hili lilikuwa halina miti na mmomonyoko wa udongo kama mnavyoelewa. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa wazazi kata Mkolani, nimefarijika sana viongozi wangu wakuu kutoka wilayani kuja kupanda miti katika eneo hili. Eneo hili kama mnavyoliona liko wazi, halina miti, lakini eneo hili mnavyoona kuna majengo ya shule. Muda si mrefu tutakuwa kuna shule hapa na watoto watakuwepo. Kwa hiyo miti inapopandwa hivi itakuwa vimvuli na itakuwa ni hali ya usalama na hali nzuri katika wanafunzi wetu. Vile vile tunashukuru viongozi wetu wa wilaya kutuletea miti ya matunda ambapo watoto wetu watakuwa wakikaa katika mazingira haya kwa kujisomea na kuchuma matunda na kula. Wito wangu kwa jamii inayozunguka, nadhani tutahimiza waweke mazingira vizuri, nao watakuwa ni mashahidi eneo hili la wazi, na nadhani baada kama mwaka mmoja ni eneo hili litabadilika, itakuwa ni kijani tupu. Kwa hiyo wito wangu kama jamii inayozunguka hili, tutatia hamasa Tutunze mazingira vizuri na hii miti tuliyopanda.
Mimi kwa majina naitwa Gloria Bashite Matias, ni mjumbe wa Baraza la Wazazi wilaya Nyamagana. Sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya Nyamagana tumekuja siku ya leo katika shule hii inayojengwa hapa Nyaingi ambayo iko ndani ya kata ya Mkolani wilaya Nyamagana kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Tunafahamu kwamba miti ndiyo inayotunza mazingira yetu na mazingira ni uhai. Hivyo tunatoa rai kwa jamii nzima kushiriki katika zoezi la kutunza mazingira. Unapokata mti hakikisha unapanda miti. Lakini pia sisi kama jumuiya ya wazazi tunashiriki katika shughuli za kuangalia malezi ya watoto, afya na kila kitu ambacho kinahusiana na malezi katika jamii. Hivyo sisi kama wazazi tunatoa rai pia kwa wazazi kuwa karibu na watoto, kuwasaidia, kuwashauri na kuwalea katika maadili ili tuweze kupata taifa bora la baadaye.